The public consumption. Gentleman is here.
Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa 50 Cent alithibitisha kuwa brand ya Ciroc Vodka, yani wamiliki wamemtafuta na kwamba wanahitaji kufanya naye kazi kama brand leader wa kinywaji hicho ambacho kipindi cha hapo nyuma alikuwa akifanya kazi na rapper Puff Daddy, na kuwa hili ni dili ambalo according na source mbalimbali za kihabari walieleza kuwa 50 Cent ataingiza kiasi cha fedha dola milioni 100. Sasa TMZ siku jana usiku akatoa taarifa rasmi wakieleza kuwa watu wa karibu wanaohusiana na brand hii ya Ciroc Vodka wamesema hizo ni rumors na hakuna ukweli wowote juu ya taarifa hizo kwamba 50 Cent anatazamiwa kumreplace Puff Daddy ama P Diddy kufuatia wawili hao kusitisha kufanya kazi kwa pamoja ni Puff Daddy pamoja na kampuni mama ya DIAGEO ambao ni wamiliki wa Ciroc Vodka ambayo alikuwa ameingia nao partnership, na kisha mapema mwaka huu 2024 kuacha kufanya kazi, huku kampuni mama akiwa ni wamiliki wa asilimia zote za hisa baada ya Puff Daddy mwaka 2023 kuwafungulia mashtaka wakidai kuwa kupitia brand hii ya Ciroc Vodka pamoja na Deron Tequila, DIAGEO wamekuwa wampe nafasi upande wa kuzipush kibiashara, na hii ni kutokana kuwa mmiliki ama yeye ambaye alikuwa na asilimia 50 katika vinywaji hivi vyote viwili hizi spirit ni mtu ambaye ni mweusi, kama ni ubaguzi fulani hivi ambao alikuwa akimfanyia, licha kwamba sasa mwaka huu akaamua kuiondosha mashtaka hayo yote, lakini pia kumalizana kwa kila mmoja kuzishika 50 zake. Sasa kufuatia hiki ambacho kimechukua nafasi hivi karibuni, yani Puff Daddy kuandamwa na kesi hasa katika kipindi hiki kuwa katika wakati mgumu zaidi, ndipo 50 Cent kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaja nayo taarifa, lakini kwa sasa imeelezwa kuwa hakutakuwa na ushirikiano wote kati ya 50 Cent pamoja na hiyo brand ambayo way back rapper Puff Daddy alikuwa mstari wa mbele tangu apewe nafasi hiyo mwaka 2007 na kisha kuipush na kuwa na mafanikio makubwa sana sokoni. According to TMZ, wameeleza kuwa miongoni mwa mambo ambayo yalipelekea kutokuwa na ukaribu positive kati ya Puff Daddy ama P Diddy na 50 Cent ni kupitia Ciroc Vodka ambayo DIAGEO hapo mwanzo ni mwaka 2007 kabla ya kumpatia hili deal Diddy, 50 Cent alikuwa ni mtu wa mwanzo ambao alipaswa kufanya naye biashara hii, lakini P Diddy akaingilia kati na kumnyang'anya hili deal, and that's why ni miongoni mwa mambo ambayo yalileta chuki kati ya wawili hawa. So TMZ wameeleza kuwa bado kumekuwepo na plan za kuangalia ni nani ambaye atachukua nafasi kama brand leader wa Ciroc Vodka na vinywaji vingine ambavyo Diddy alikuwa akihusu kama partner, lakini 50 Cent sio miongoni mwa watu ambao wanatazamiwa. Sasa baada ya TMZ kutoa taarifa hiyo, 50 Cent akaamua kuchukua screenshot ya kile ambacho kimeelezwa na TMZ juu ya kukanushwa kwa 50 kupewa deal ambalo lilikuwa likimhusisha masimu wake, na kisha kusindikiza na caption isemayo "I own my brands. I wouldn't be an ambassador for Ciroc. I've never seen anybody drinking the Aisha. Lately it's over." Lo, kisha akaitag brand yake ya Branson Cognac, kinywaji ambacho ndiye mmiliki. Sasa upande wa mashabiki, kila mmoja akiweza kueleza la kwake, na tangu mwanzo kuwa kuna wasiwasi na kuwaje 50 Cent afanye kazi na DIAGEO kupitia Ciroc Vodka wakati yeye pia ni mmiliki wa mvinyo. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.